Lakini mimi niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu leo kukutana na wazee wangu wa kata ya Pongwe, kwa sababu naamini ni fursa kubwa kabisa na nitaanza kazi vizuri, kwa sababu naamini kabisa nitakuwa nimepata baraka kubwa sana kutoka kwa wazee wetu wa kata ya Pongwe. Lakini niseme Pongwe tuna idadi ya takribani wazee 1300 ambao wapo ndani ya kata ya Pongwe, ambayo tunaamini sana wengi wao wanapata fedha za TASAF, lakini vile vile wengine wako kwenye michakato ya kuingia kwenye utaratibu huo. Lakini vile vile niseme kwamba wazee ni hazina, lakini wazee wanahitaji ukaribu na kukaa nao kwa karibu, kuhakikisha kwamba kila wakati tunawaenzi wazee wetu, kwa sababu wazee ni muhimu. Sasa ndio maana tumeyafanya haya kuhakikisha vile vile kupata maelezo kutoka kwa wazee wetu na kero ambazo wanakutana nazo wazee wetu, na tumezichukua kwa ujumla wake. Kero zile nimezichukua kama mheshimiwa diwani kuhakikisha na kwenda kuzisimamia na kuziondoa kero zote ndani ya kata ya Pongwe za wazee wetu, na bado nitaendelea kukutana nao wazee, kwa sababu tunaamini kabisa kukutana nao kwetu kuna jambo ambalo tunajengwa kutoka kwa wazee wetu. Sasa hili tutalisimamia zaidi kuhakikisha kabisa haya yote tunayaondoa kwa wazee wetu. Kuishi na wazee wetu kwa wema kabisa, kwa sababu hawa ni watu muhimu sana. Bila ya wazee hakuna jambo ambalo linaweza kwenda. Sasa nitoe wito vile vile kwa jamii yetu kwamba wazee ni watu wa kuheshimiwa, lakini wazee ni watu wa kusaidiwa sana. Sasa jamii lazima ijitokeze. Kama tunaona kuna wadau ambao wamejitokeza kwenye shughuli yetu hii kuwasaidia wazee, wengine wajitokeze ili kwa siku nyingine tuendelee kuwasaidia wazee wetu ndani ya kata ya Pongwe, ili wazee nao waone ni sehemu ya jamii katika kata yetu ya Pongwe.
Uongozi wa kata ya Pongwe baada ya kuona changamoto zinazowapata wazee, ukaona ukutane nao ili kuzisikia moja kwa moja kutoka kwao. Lakini pili ni kubadilishana mawazo na kueleza kuhusiana na miradi. Lakini pia tukaona tuweze kuwapima afya, kuwapatia elimu ya magonjwa nyemelezi kwa wazee. Lakini pia tukaona tuwapatie zawadi ndogo ndogo pamoja na kula nao chakula. Kwa hiyo tukio hilo ndo limefanyika. Lengo letu hasa ni kutaka kuikumbusha jamii yetu ya kata ya Pongwe kwamba ni jukumu letu sisi wananchi wote kuwatunza, kuwapenda na kuwathamini wazee. Kuwatunza, kuwapenda na kuwathamini wazee. Kwa kupitia event hii ambayo tumeifanya leo, nina imani na nina uhakika italeta mabadiliko katika kata yetu ya Pongwe. Kwani wazee wamepokea misaada kutoka kwa wanajamii hao wa kata ya Pongwe. Kwa hiyo nina imani kabisa kupitia tukio hili basi wazee watakuwa wakiendelea kukumbukwa. Lakini pia kupitia tukio hili tulikuwa na uongozi mzima wa mkoa wa usalama RPC. Kwa hiyo kupitia kikao hiki kitakuwa ni chachu, kama kuna wale watu wote ambao walikuwa wakifanyia unyanyasaji wazee, basi wazee wamejua kabisa njia za kupita ili kuweza kutatua changamoto zile. Lakini pia ni wapi ambao watakwenda kueleza matatizo yao, basi wameweza kupata ufumbuzi. Tunatakiwa kuendelea kuwakutanisha wazee. Jamani, leo wazee wamekutana, nafikiri ninyi wenyewe mmeona. Tumeona changamoto nyingi sana walizokuwa nazo wazee. Lakini kupitia event ya leo, licha kwamba walikuwa na changamoto, wazee wanaumwa, wazee hawana hata nguo, lakini wamefurahi, walikuwa wanacheza. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba iwapo kama serikali itakuwa na tabia za kuwakutanisha wazee, basi hata umri wao utaendelea kuwa mrefu. Lakini wazee hawa tunaamini ni baraka. Nchi yetu pia itapata baraka endapo kama tukiwasahau vitu hivi vyote hatuwezi tukavipata.
Tunawapenda sana wazee wetu. Niseme tu mtambue kwamba bila ninyi hatuwezi kufanya lolote. Wazee ndio kila kitu. Tumefika hapa tulipo ni kwa sababu yenu ninyi wazee. Sasa naomba mjue kwamba tunatambua sana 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 uwepo wenu. Kwa niaba ya polisi wanawake jiji la Tanga, nikiwa kama mwenyekiti, tumefika hapa kwa ajili tu ya kujumuika na nyinyi wazazi wetu. Tujumuike na nyinyi wazee wetu ambao tunatambua kwamba bila ninyi hatuwezi kufanya lolote. Basi kwa kifupi niseme tunawapenda sana, lakini tupo kwa ajili yenu kwa lolote, kupitia viongozi wenu. Kama mnadhani mtakuwa mnatuhitaji kwa namna yoyote ile, basi tutapatikana na tutafika pale ambapo mtakuwa mnatuhitaji.
Mheshimiwa Diwani, nafarijika sana wewe na wenzio kwa siku hii ya leo kuweza kufanya kitendo kama hiki cha kutukutanisha sisi wazee. Mungu akubariki.
Hichi kitendo mlichokitenda hapa Pongwe leo, mimi toka nimeanza kuanza ofisi kuiona sijaona hata siku moja. Kwa hiyo leo nawatolea shukurani kubwa sana. Kwa hiyo leo naona ni maajabu, Sasa naona ni shukurani kubwa, tena nafurahi sana. Kumbe sisi wazee pia twathaminika. Baba diwani na wenzio ambao mliokaa mkajadili neno hili, Mwenyezi Mungu awajalie tena, awajalie sana. Kwa vile mimi nimetoka tano toka mwaka 52, lakini sijakiona kitendo kabila hii hata siku moja.